Kuna watu mtu wangu wanauana bana juu ya land. Kama kwenye natoka juzi juzi tu kuna kijana mazee alikatwa katwa very bad, bro. Hey, ukiona picha zake venye amekatwa mtu wangu, au unaweza kosa kula, bro. For real, huyu jamaa alikufa kifo chingine cha uchungu sana. Na ni juu ya piece of land. Na cha kushangaza ni kuwa aliuawa na blood brother, bro. Just imagine. Yaani siku hizi watu wanamadana juu ya land, women, money, what else? Yaani vitu tu za dunia, vitu zenye hata ukikufa hutazikwa nazo. Unapata huyu jamaa mwenye aliua bro wake over land, si ati akikufa hiyo land atazikwa nayo, ati oh, hii land tunaikatakata yote tunamzika nayo. Oh, hii pesa mita yenye alikuwa anapigania tunamzika nayo. Hiyo pesa kwanza inaenda na gawanywa watoto wake. Eh? Alafu isitoshe wewe umeua mtu, umefanya sin kubwa sana yenye Mungu hapendi. Sasa umeharibu generations to generations because God anasema nitakuadhibu wewe na kizazi chako. Sasa umeleta kizazi hata innocent bwana kwa trouble zako. Hapo ndo unapata unazaa kizazi chako kinazaa viumbe havieleweki bana, machizi, kinazaa viumbe disabled. Si ati nasema disabled ni laana. Yeah, inaweza kuwa ni laana. Si ati nasema disabled ni kitu mbaya, poleni, lakini hiyo pia inachangiwa na uzinifu wenu. Unaelewa? Unaona? So usiruhusu sins zako zenye ulifanya za ufala zi affect watu wengine wenye hawakuwa kwa hiyo mix. Unaona? So bro, some people will do everything, bro. Dunia sasa ni cruel. Lakini unaona hizi shida zilianza ile time ya Abel na Cain. Hapo ndio shida ilianza. So root ya vitu mingi mbaya mbaya kwa hii world zilianza kwa Bible. Ile time Abel alikuwa Cain, hapo sasa. Na kama mnavyojua blame game, ile time Adam aliulizwa mbona umekula tunda, aka blame Eve. Eve naye aka blame snake. So hapo ndio blame game ilianza. So vitu mingi zina happen kwa hii world zilianza enzi za Bible. Lakini it can show you how people will go, bro, for money and for material stuff, bro. Watu wanaweza enda extent ingine noma sana. Si hata mnaona hata power pia watu wanaweza uana juu ya power. So mnaona sasa hivi leo ma MPs, si ma MPs, au politicians vile wanakuja na juu wanatusiana juu ya nini? Power. Juu ya power, bro. Sasa hii bro, this world, lakini siwezi sema sasa ni kubaya because it has been like that ever since. Lakini wewe kama ni mtu unafikiria, unakaa chini hivi, una reason kiutu uzima, unaelewa? Kuna vitu huwezi fanya. Sawa. Kuna vitu tu uta avoid kufanya, especially sins zingine uta avoid kufanya. Alafu ukijua hizi vitu utaziacha. Kusema ule ukweli, hizi material tunapigania. Poleni, hii video itakuwa distracted kidogo sababu kuna upepo mwingi sana sasa hivi. Ni kuna upepo, niko karibu na maji, so audio itakuwa distract kidogo, but wewe kama ni mtu unafikiria uta realize hizi ni vitu utazikwa nazo, hizi ni vitu za hapa duniani, you just have to enjoy. Alafu kuna vile utafikiria, utasema okay, mimi huyu jamaa amenipokonya hii kitu, tuseme ni land, ama tuseme ni bibi amenipokonya, ama tuseme ni yani tu material yoyote kwa hii world. Usiende extent ingine, ndio inauma na ndio amekuchukua advantage, amekuchukulia wewe ni mnyonge, lakini usiende extent ingine ya kumurder. Juu bado kuna second chance ya kupata hizi vitu. Kama ni mdemu utapata mwingine even funnier, even not even funnier ati ni mchekeshaji, I mean even fine than you know mwenye ulikuwa naye. Kama ni magari bro, ukiwa tu mtu mjanja unajituma tuma, unakuwa positive, itakuuma ndio, lakini una take heart. Usiende kuuana juu ya kitu, sababu ukiuana, okay, kama huyu jamaa aliua bro wake, hiyo story nimewaambia, ameua bro wake juu ya land, sasa ameshikwa ako jela. Sasa niambie, hiyo land alikuwa anapigania ataipata kweli? Si maisha yake imeisha hivyo. Huyo mwenye anapiga anaua mwenzake juu ya wife ama juu ya, okay, tuseme juu ya wife kwanza. Huyo mwenye anaua mwenzake juu ya wife atafungwa jela. Huyu wife mwenyewe ako huku nje mwenye alikuwa anapigania, haimaanishi kuwa hatapata mwanaume mwingine. Kuna kusema huyu wife atakaa tu.
Oh, mimi kuna mtu aliuawa juu yangu, kwa hivyo sitaki mwanaume mwingine. Si. Same applies to men. Huyu mdemu mwenye, huyu demu, wewe ni mdemu unapigania huyu jamaa, umeenda ukafungwa, unataka kusema huyu jamaa atapata demu mwingine? Si, bro. So tufikirie sana. Fikiria hizi vitu tunapigania za world hazitupeleki mahali, zitatupeleka heaven. So nasikia tutapewa mwili mwingine mpya. Haya, niambie, tutapewa mwili mwingine mpya, bro. Sasa kumaanisha hizi vitu zenye tuko nazo sasa hivi, kama ni nguo, kama ni jewelry, yani kama ni machains, kama ni mapete zenye huwa mnavaa, yani hizi vitu zote tutazilose zote, tupewe vitu zingine afresh. Yeah, hiyo ni kitu ingine nice sana. Sasa mimi hakuna vile naweza kaa hivi nipiganie juu ya vitu za dunia zile. Naweza kuwa nimefika top ya success, alafu zote ziishe, ni sawa. Sawa, nitajikaza, itaniuma, nitajikaza hivyo nisonge, nitarudi tena pale pale, si ndio? Sitaruhusu depression iniue, sitaruhusu, yani siwezi, najaribu kufikiria, siwezi. Siwezi. So people will do anything, bro, for material possessions, na wanasahau wataziacha kwa hii world bado, unaona? Hizi vitu zote tutaziacha kwa hii world. Hakuna vile ati mtaenda ubebweshwe nazo, ati uzikwe kwa jeneza nazo, zi. So ukirealize hivyo, vitu zingine utaziacha. Unaona? So yeah, man, si lazima tu fight kwa vitu zingine. Fight for peace. Yeah, unaona? Fight for peace. Vitu kama hizo, yani